Away from the button ambayo inapatikana hapa kupitia Lokoma TV, kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Jina langu naitwa Ampo Ampo na nikukaribishe sana kwenye show kali ya kibabe ambayo inazungumzia trending news ambazo zinazagazaga huko mtandaoni, lakini pia utapata muda wa kuweza kupata exclusive na mastaa mbalimbali wa filamu, wa muziki, lakini pia madansa, all about entertainment. Tunazungumzia entertainment eh.
Ya
Huko mjini bana, naambiwa kuna waka moto na moto wake sio mkali. Basi taarifa hizo tuko nazo hapa kupitia the button ya Lokoma TV. Mshikaji wangu, hizi taarifa umezisikia sikia ukiwa wapi? Lakini pia ushawahi kutapeliwa?
bwana, kutapeliwa bwana ipo. Kutapeli nishatapeliwa mara nyingi sana, wakanitapeli.
Ulishatapeliwa? Ikawaje? Hem, tupate kidogo hapo ka story.
Unajua kuna ile unajua kuna ile ambayo mtu unamwamini kwa sababu ni jirani, kwamba jirani wangu huyu hawezi kwenda mbali, umeona.
Ehe. Hawezi kunitapeli huyu.
Lakini mwisho wa siku jirani anakimbia na hela za mchezo. Nilizima kama 150,000.
Nyingi hizo.
Alafu sasa wakati huo mimi nilikuwa yaani nilikuwa nipo chuo, unajua, nikasema hapa mzee akinipa nauli hapa, akinipa hela ya kula hapa, unajua inaobaki hapa natoa kwenye mchezo. Unajua kila siku sio ilikuwa buku buku vile, unajua. Kwa hiyo tukatoa toa toa, alafu mimi nadhani kama vile majina mawili niliingia. Unaelewa?
Mambo ya michezo yote, mambo ya upatu tu hapa tunazungumzia.
Ala wana bwana
Hata hivyo ndugu zangu, tumeshamwaga tayari interview huko ambayo nimezungumza na mwanasheria Sadun Isaac, ameelezea kinagobaga kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo cha kufanya tu subscribe hapo our YouTube channel ili uweze kupata taarifa kiundani zaidi. Lakini Watanzania wenzangu, ndugu zangu, inabidi tufunguke. Yaani matukio kama haya sio mageni kwa sababu mtaani yanatokea. Tumeachana na kausha damu, sasa hivi tumeingia kwenye michezo ya upato.
upatu.
Usimwamini mtu. Yaani dunia sasa hivi usimwamini mtu hata awe nani. Angalia kwanza malengo yako yako vipi. Hivi kweli unaenda kucheza michezo tena mtandaoni? The guy hujawahi kuonana naye. The guy anaweza kana kufahamu kwa sura tu ama kwa kucheti kwenye simu.
Unajua nini?
Hivi yani inakuwaje mtu ufahamu wake wote anazungusha pesa kwenye simu tena kwa mtu?
Unajua
Anyway, tukitoa mtu maarufu, mtu ambaye hujawahi kuonana naye msewa. Is it true? Yani how inakuwaje?
Unajua nini? Inawezekana kwa sababu huyu ni mtu maarufu, ni star, kwa hiyo tunamwamini.
Ni star sasa ndo kinachowaponza.
Unajua mimi kwenye maisha yangu bwana siwezi kumwamini mtu kwenye swala la pesa.
Hata mimi ndugu yangu kwenye masuala ya hapa.
Unajua? Yaani atokee mtu si mtu tu achangishe jamani, no.
Michango ndugu zangu, janga la kwanza lilitokea kwa kina Nifa huko.
Kwa sababu unajua hakuna kitu, yes, yani hakuna kitu kinachoua undugu au karibu wa mtu, pesa.
Pesa. Pesa shetani unaambiwa.
So ili uweze kuwa mbali, ili kwamba yani kwamba ili uweze kuua, yani kwamba kujikinga na kutoweza kufanya maamuzi magumu ya kuua udugu, wa kuua urafiki, ni kuwa tu serious.
Kwa
Yani kuwa tu serious, yani kwamba kujiwekea tu mapaka kwamba mi bwana pesa, kizungua kwenye pesa unakaa kushoto.
na mambo yako. Hivi.
So, yani pesa ni mwanadamu unasema. Kwa hiyo watu wengine ukizungua tu kwenye pesa anaweza kukuua zaidi. Unajua? Yaani mtu mwenye hasira anaweza kabisa kukuua kwa sababu ni mali yake afu unamzingua.
Mali, pesa shetani unaambiwa.
Unajua?
Sasa msewa, kuna baadhi ya watu hapa walinitafuta wakaniambia Ampo, sisi sio mashuhuda lakini tulikuwa tunaona tu bana, tuma kwenye namba hii, mimi nitapokea hiyo pesa. Sauti ya Nicole inafahamika eh? Na mama Mawigi naye kaingia mule mule, sijui mamangu anatafuta kitu gani jamani. Kwa hiyo tuwe makini, na mimi sio mara yangu ya kwanza kumwona star kama huyu akiwa anafanya hiyo michezo kwenye mitandao ya kijamii. Actual Aunty Ezekiel pia mara nyingi, sijui na jamani, mwisho wa mwezi unaweza kucheza majina yako 7. Ndugu yangu, tafuta kikundi chako nyumbani, tafuta kikundi cha wewe na mtoto wako, tafuta kikundi cha wewe na ukoo wako, kanacho. Akikutapeli unapo pa kumkamatia. Huna kibubu, tafuta kibubu ndugu yangu, tia hela zako humo ili uweze kuepukana na matatizo kama haya.
Na ndo maana unajua, na ndo maana serikali BOT ikaweza kuingilia kati ili swala la kuchezesha michango, unajua. Yes, kwa sababu kuna vile ambavyo baadhi ya vikoba ambavyo havijasajiliwa kabisa kiserikali. Unajua, kwa BOT wakaweza kuliangalia kwa undani zaidi. Kwa hiyo wakaweka paka faini, unajua, wakaweka paka faini kabisa, bwana, tukikukuta una kikundi ambacho hakijasajiliwa kisheria, natiwa ndani.
Kwa undani.
Bwana, kwa hiyo angalia vitu vya muhimu sana. Hatujakataza watu kufanya michango yao kwa sababu ni vitu ambavyo vinasaidia sana. Kuna kukwama, kuna leo na kesho.
Yeah.
Basi ndugu yangu na Amadi Kibindoni inakutoa kimasomaso. Cha kwanza ambacho inabidi ukizingatie, kwa sababu hao walikuwa wanacheza bila utaratibu na kikundi kilikuwa hakijulikani.
Yeah.
Na maana kingekuwa kimesajiliwa na kujulikana ingekuwa ni rahisi kwao.
Ingekuwa ni easy sana, lakini hivyo
Mtu mzima kakimbia, anajua pa kushikwa hivyo.
nimesikia kama milioni 50 hivi.
Pesa nyingi unaambiwa msee, watu wanalia.
Jamani, Nicole, Nicole.
Kwa hiyo jamani, Nicole ulichotufanyia ni kitu ambacho
Mbona katufanyia hivi jamani? Watu tumeumia, hela tumetolea kwa tabu jamani, Nicole jamani.
na ingine pesa tutazolea jua na ili jua lilivyokuwa kali ndugu yangu.
Message zilikuwa ziishi. Jamani, jamani, hujatoa, hujatoa jamani, hujatoa. Alafu unakuja kutufanyia vitu kama hivi jamani, unajua.
Kwa tuone huruma na ili jua.
Unajua kuna mtu mwingine anasema yes, mwisho wa mwezi huu au bwana Jumapili napata pesa yangu ya upato.
Na kitu na chochote kitu ndani.
Kwa hiyo hapa lazima nisubiri kwa hamu.
Kwa sababu
Alafu mwisho wa siku kwa mbele ukisikia bwana kijumbe kakimbia, unajua.
mimi msewa kikweli, ingetokea nimecheza huo mchezo, sijui roho yangu ingekuwaje, kwa sababu tu pesa ambayo ipo kwa mtu unajua unai expect alafu uone dalili kimuhemuhe, yani lazima moyo wangu ungekuwa nakimbia, mapigo ya moyo angekuwa naenda sijui mara ngapi huko. Kwa kikubwa ni watu wanazidi kujifunza, kikubwa ni sisi pia tunaendelea kujifunza.
Yeah.
Watanzania tuzibuke akili, ufahamu, kila kitu. Usidanganyike na ustaa wa mtu. Kuna ustaa alafu pia kuna ile tabia ya asili.
Yeah.
Yaani mtu kauvaa ustaa wake na kitabia chake anacho huko. Ambaye yeye jamani sawa, kupitia ustaa wangu utafanya 1 2 3. Tusikwamishane hivyo. Wasanii tunawaomba, tuko chini ya miguu yenu, msivunje.
Msitushughulishe jamani, msitushughulishe.
Na msivunje uaminifu. Nyinyi ni kioo cha jamii. Kwa hiyo leo hii akitapeliwa, kesho kutwa unakuja na jambo lako lina serious, they cannot trust you. Hawezi kukuamini.
Sema na sisi bwana wa Tanzania lazima unajua ilianza tangia ile janga la Kariakoo.
Kariakoo na ileta mambo.
Yes, watu yes, umeona? Yaani kama kweli mtu alikuwa na akili lazima ajifunze kwenye ile.
Yaani hapa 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 hapa.
Unajua, kwani kuchangisha pesa ambazo hello, yani nimejisikia vibaya sana kuona hii kwamba Nicole kakamatwa kisa hela za upato nini, unajua.
Afu ukizingatia ni mrembo dada wa watu.
Alafu ni mtu mkubwa kwenye Tanzania kwamba anajulikana.
Nicole dadangu wewe.
Dada mashallah, anafaa kwa matumizi, alafu mwisho wa siku kaenda kuzingua tu kama hicho.
Vijana wa hovyo, vijana wa makamu.
Tutakuwa tunamuogopa unajua ni unajua zile.
Dawa tena unaangalia pesa, uangalie mambo ya matumizi.
Wa ila bwana cha kuzingatia zaidi bwana.
Makini.
Makini. Hata sisi vijumbe ambao bado hatujapata misukosuko kama ya Nicole.
Ndugu yangu, dadangu kijumbe namwangalia nasema kuna mtu anakupeleka pesa hela ni yeah.
Umeona? Bwana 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 bwana. Hii bwana, hii bwana ya mchezo mwisho wa mwezi. Unajua kuna ile michezo ya mwisho wa mwezi ile.
My sister, popote pale ulipo ndugu yangu, hiyo michezo unaona Nicole ilipofika cha kwenu kimesajiliwa ndugu yangu. Maana unapewa hela lakini unaambia mimi ni kijumbe hela mchezo si ya nini.
Tuhakikishe kwa.
Tufikishane mahali salama, tuweke malengo salama. Wanawake tuna nguvu, tunaweza, lakini sio kwenye mambo ya upatu ndugu zangu.
Ya, na pia zaidi ukitaka kuweka pesa popote, hakikisha unapoweka pesa benki ama vikoba. Kama vikoba hakikisha vimesajiliwa kabisa na ofisi yao unaijua.
Vimesajiliwa.
Kuna ile ambao watu wanacheza vikoba alafu wapo mbali.
Wako mbali ndugu yangu, kama sijapi.
Unajua? Kwa hiyo kazi zao wanatuma tu miamala. Ile ni mbaya zaidi sana.
Umeiona? Umefika.
Unajua?
Umekosa akiba yako ya benki, umekosa vikoba, tafuta kibindoni chako.
Bwana ndo maana tumeambiwa tuwekeze sehemu sahihi. Yaani
Tunachanaga viboksi vile, viboksi fulani vinakuwa unatoba katikati. Unatia chochote kitu, unatia chochote kitu, mwisho siku unakuja unafanya wa.
yeah.
Fanya hiyo njia itakusaidia kuliko ni kuingia kwenye maekaeka ya polisi hapa sasa hivi jua lilivyo kali ndugu yangu, kimbizane na mitandao.
Haya sasa. Sasa kama Nicole yupo ndani, alafu mtu anategemea kwamba Ijumaa anapata hela yako pato kufanyia labda kumlipia mtu wako, yani kwamba kummalizia mtu wako ada.
Haya.
Kwa lazima ujisubiri. Kwa hiyo lazima utakuwa na changamoto.
Changamoto ndugu zangu.
Kwa hiyo ili kwamba Watanzania tusiweze kujirudia kwa kufanya mambo, lazima tuone sehemu gani sahihi pa kucheza, sawa, au pa kuweka fedha zetu. Kwa sababu na pesa bwana, hakuna roho, yani hakuna kitu kina nyuma zaidi kama pesa umehangaikia, alafu mwisho wa siku inakuja kutapeliwa ama kuja kupotea.
Alafu nakuja kutapeliwa
Unajua inauma sana.
sana vibaya.
Unajua kwa sababu mtu akiamua kucheza kitu au mchezo kama huo upatu, bi maana kuna kitu chake mwenyewe binafsi amekitarget kwamba nikipata pesa yangu upatu naenda kuweka sehemu mahali. Sawa, au naenda kununua matofali, Unajua?
Zangu. Mambo yapo hayo.
Alafu mwisho wa siku unaambiwa bwana kijumbe kakimbia na pesa.
Inaumiza.
Unaona? Alafu pia unajua sometimes unaweza kukuta kijumbe anachezesha afu mume wake hajui.
Inauma sana. Hiyo mara nyingi, mara kibao hiyo.
Alafu kwamba utakuta kwamba mke wangu labda nishampa talaka kaenda kwao, si ndio? Alafu nyie mjua bwana twende pale nyumbani kwa msewa, ndo kwa mke wake au ndo kwa kijumbe wetu, wanakuja pale.
Anakuja wanakukuta wewe.
Alafu mimi sijui, unajua mimi sijui chochote.
Taarifa hizo huna. Niambie lo balaa lake.
Mimi ndio maana kuna wale ambao yani wengine pia ni wanakopa from wenzao wajui. Unajua?
Mpo ndugu zangu.
Mwisho wa siku wale maafisa wakija pale bwana, mimi bwana sijui chochote kama mke wangu.
Takamatwa ndugu yangu msewa tiu jela.
Kwa mwisho wa siku bwana mjengo wangu unaenda, mali zangu bwana, una bwana na sofa ndani na TV inchi 65 ndani bwana beba.
Wanasomba, siku hizi hawana huruma. Pa pa pa. Tena kujipangia huko huko ndugu yangu.
Sasa jamani imeuzwa gani promo. Kwa mwisho wa siku yani ukicheza upato ama ukicheza vikoba hakikisha mwenzako anajua.
Msewa alikuwepo hapa. Tujuzane.
Yes, anajua.
Baby mimi nacheza kimchezo na nini na unajua kwa ajili gani hawataki kusema?
Na pia
Ni kwa sababu pesa wanazoachia wanabana, wanatoa kwenye vikoba.
alafu mimi na wasiwasi zile pesa ambazo tunachia kwa matumizi ya kula, unajua ndo zile zile kwamba hapo sasa hapa mmeonga kaniachia shilingi 10,000 au kaniachia shilingi 7,000 kwenye maisha yetu ya kawaida, si ndio?
Ndio ile ambazo mna
Kaniachia shilingi 7,000 hapa au 10,000, 2,000 naweka kuna ile mchezo ambao kila siku 2,000 2,000, si unajua? Yes.
Naipata mpaka 200 ipo ndugu yangu. Sijui watu 400 huko sijui.
2,000, hii 2,000 naweka kwenye mchezo. Hii 2,000 natuma hisa kwenye kikoba. Inabaki shilingi ngapi hapo? Inabaki shilingi elfu kitu kama shilingi, ni shilingi ngapi sio hivi?
Watu waogope hata mwezi huu Ramadhani, Kwaresma.
Ni shilingi 8,000 nadhani, 8,000 au 9,000. Unajua? Kwa mwisho wa siku nakaa, narudi nyumbani afu nakuta ile umeacha mzigo wa maana au umeacha 15,000 umekuta.
Unakuta bamia ila kuangalia kufulia macho.
Unajua kwa mwisho wa siku lazima tujifunze. Yaani tukubali.
Yeah.
Unajua haya matukio lazima tutunge, yaani lazima tukubali kujifunza. Tuwekeze mahali ambapo ni sahihi.
Sawa.
Yaani usinichukue kwamba mimi msio namjua vizuri, unajua kwa sababu yaani kwamba usiishi kwenye hali ya kumwamini kila binadamu.
Sisi Siamini mtu.
Yes.
I hope utakuwa umejifunza mambo mengi sana kutokana na kipindi cha The Barton. Full package iko hapa. Utakuwa unaendelea kupata elimu kadha wa kadha kutokana na kila tukio ambalo linakuwa linaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Akili mkichwa, ukiambiwa utume pesa basi changanya na za kwako. Msewa, una neno hapo eh?
Yeah, lazima niwe na neno. Unajua.
Tia tufunge tuondoke.
Yeah. Mwisho wa siku bwana, Watanzania au ndugu zangu ambao wamepata na ili afa au wamepata na hii changamoto ya Nicole, poleni sana, unajua, lakini next time lazima mjifunze.
Na mimi unipe pole ndugu yangu, maana nilipoteza kitita hapa. Hatuna la ziada, tunapatikana huko Instagram kama Lokoma TV, lakini pia TikTok pamoja na YouTube as Lokoma TV.
TV.
Goodbye and uwe na wakati mwema.
Thank you.